Hello, hello, habari za muda huu ndugu Pioneer, na tumai nyote wazima wa afya. Leo nimerudi tena kwenu kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kuhusiana na update ambayo imewekwa au iliyojitokeza kwenye Pi browser leo hii. Kwa hiyo nataka nitoe ufafanuzi kidogo ili baadhi ya watu waweze kuelewa, kwa sababu pioneer wengi wanatupata inbox na kutuuliza tayari ni namna gani inafanya kazi, ipoje, wanataka ufafanuzi. Kuna update ambayo kwamba Core Team kwa sasa wameongeza tayari kwenye mfumo ule wa Pi browser ambao tunatumia kila siku. Kwa hiyo nitaenda kutoa ufafanuzi kuhusiana na update hiyo ambayo kwamba imeelezwa na faida zake ni zipi na athari zake ni zipi. Kwa hiyo tufuatane mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kuelewa. Kabla ya yote, ningependa kukukumbusheni kwamba msisahau kusubscribe kwenye channel hii kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo mbalimbali kuhusiana na project yetu hii ya Pi na cryptocurrency kwa ujumla. Kwa hiyo tukiingia kwenye Pi browser, mimi nimeshafungua wallet moja kwa moja. Kwa hiyo once nitakapo click itanipeleka moja kwa moja kwenye wallet ambayo ninatumia. Kwa hiyo nikikliki Pi browser hapa itafunguka kama mnavyoona hapa. Sawa, itafunguka kama inavyoonekana hapa. Kwa hiyo tulivyoizoea haikuwepo hii option ya sehemu ambayo kwamba imewekwa lockup. Hii sehemu ambayo kwamba ipo hapa, hii haikuwepo hapo kabla. Kwa hiyo tumeona kwamba Core Team wapo katika harakati za kuweza kujitayarisha kwa ajili ya kuweza kutupeleka kwenye open mainnet ya project hii. Tuliona pia announcement ambazo kwamba walitoa kwenye dashboard zetu siku chache zilizopita, wakizungumzia kuhusiana na kwamba mifumo ya nodes tayari wapo tayari mbioni kuifanya kuwa iwe manake ni mifumo iliyogatuliwa, isiwe tena manake chini ya udhibiti wao Core Team, kwamba once tutakapoingia open mainnet basi nodi ziwe tayari ziweze kufanya process ya kuchakata Pi tayari zikiwa huria kabisa bila kuwa Core Team manake wao wanazicontrol, yani chini yao. Yani kama ilivyo kwa sasa wale watu ambao kwamba wanaochakata au wanaochimba Bitcoin, kwamba unakuta mfumo wa uchimbaji unakuwa upo ni wewe mwenyewe na device yako na program ile ambayo kwamba inahitajika kuingizwa ili mchakato uweze kuendelea. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kwamba tena ndo anasimamia, anajua taarifa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo Core Team wametoa ile announcement kuonyesha kwamba wapo kwenye mchakato huo. Na soon open mainnet itakapotoka, basi update zitawekwa ili watu waweze kujua ni namna gani ya kuweza kuseti hizo nodi zao tayari na mambo mengine yaweze kuendelea. Lakini tukiachana na hayo, kuna kitufe chingine hichi ambacho kwamba hapa kimejitokeza au kimeongezwa kwenye Pi browser, na watu wengi wanataka kujua kitufe hichi kinafanyaje kazi na faida zake ni zipi na athari zake ni zipi. Kwa tunapo click kwenye hii sehemu iliyoandikwa lockup, once tutakapo click tutakuta kuna maelezo haya ambayo kwamba yamewekwa hapa. Kuna hiyo movable lockup pamoja na active lockup. Kwenye hii sehemu iliyoandikwa movable lockup inamaanisha kwamba active lockup, tuanze na sehemu ya active lockup kwanza, kwa sababu haiwezi kufuata hiyo movable lockup bila hii active lockup. Tukija kwa kipengele hichi cha active lockup ni kwamba yani Core Team wameweka nafasi ya kuweza kulock tena Pi zako zile ambazo kwamba zipo kwenye blockchain. Nikizungumzia Pi ambazo kwamba zipo kwenye blockchain ni Pi ambazo zimehama kutoka kule kwenye Pi Network kuja huku. Kwa hiyo wameweka hiyo option ya kuweza kulock Pi zako. Na hii option kuwekwa ni kwa faida ya mradi pia, lakini pia vile vile ni kwa faida kwako wewe pioneer. Tunatakiwa tulitambue hilo. Hii option kuweza kuwekwa huku kwenye available balance ni kwa sababu ya faida ya mradi, kwa sababu mara tu open mainnet itakapotoka, ule mwaka mmoja wa mwanzo wa kuzinduliwa kwa mradi wa Pi, kwa hiyo watu wengi sana watakuwa na mahitaji ya kutaka kutumia Pi kwa vitu vingi au kwa mambo mengi. Kwa hiyo sasa option hii ya lockup, endapo kama Pi nyingi zitakuwa locked, Tayari na asilimia chache zitakuwa zipo kwa ajili ya matumizi, inaweza kusababisha mradi huu ukaweza kustawi kwa muda mrefu zaidi au kwa miaka mingi zaidi ukiwa imara bila ya kuyumbishwa. Kwa hiyo Core Team wameliona hilo na wameamua kuweza kusogeza. Lakini pia vile vile ikumbukwe kwamba once open mainnet itakapotoka, rate ya uchimbaji wa Pi itashuka sana isivyo kawaida. Kwa hiyo hata wale ambao kwamba wanarani zile nodi waliokuwa wanapata Pi moja kwa lisali moja, sawa, mbili, itategemea na kila mtu na device yake, kwamba kwa vovote vile kwamba uchimbaji utakuwa ni, manake rate itakuwa ni ndogo sana, kwa sababu watu wengi walioacha kuchimba watakuja kwa wingi kuingia kwenye mfumo, waliokuwa hawakuamini project wataanza kufungua na majuto, kwa nini tuliacha. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi ambavyo tayari vitajitokeza once open mainnet itakapojitokeza, especially watakapokuja kuona mifumo mbalimbali ya kibenki imekuwa tayari imeshakuwa connected na Pi na huduma zinaendelea. Kwa hiyo watu watakapoamini kwamba Pi ni project kubwa na wataanza kuingia kwa wingi sana. Kwa sasa Core Team wameliona hilo na kuweza kuweka hichi kitu. Kwa hiyo kwenye sehemu hii tunaona kwamba kuna hizo option ambazo kama nimesema kuna active lockup pamoja na hiyo movable lockup. Kwa hizi zinamaanisha nini? Ni kwamba wewe tayari utatakiwa na Core Team, lakini ni kwa hiari, maanake hawajaweka kipengele cha ulazima kwamba ile available balance yako iliyopo pale, available balance yako ambayo kwamba itakuwa ipo pale kwenye wallet yako, unapofungua tu wallet inaonekana manake available balance. Kwa hiyo ile ambayo kwamba itakuwepo pale kwenye wallet yako, na kusudia inakuwa ipo hapa hapa kwenye sehemu hii. Hiyo ndo ambayo kwamba utaweza wewe kuitumia kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kufanya hiyo lockup ya Pi ambazo kwamba zipo huku. Huku hatuloki asilimia, huku tuna lock Pi. Kule tukienda kwenye Pi Network kwa ujumla tuna lock asilimia tayari za uchimbaji wa Pi. Tayari kile kiwango cha Pi ambacho kwamba utakuwa unakikusanya kwa asilimia ngapi ndio una lock. Lakini huku tunakuja kulock Pi kama Pi. Na dhumuni ni kama nilivyoeleza tu hapo awali. Kwa hiyo zitakazokuwa zipo available balance utaweza kulock. Ukija hapa once ukisha kukamilisha mchakato mzima wa kulock tayari zitakuwa zinaonekana kwenye sehemu ambayo kwamba imeandikwa active lockup hapa, kama anavyosema kwamba hapa hakuna active lockup yoyote ambayo kwamba imefanywa. Maelezo hapa yanasema sawa kwamba hakuna Pi yoyote ambayo kwamba ipo active ambayo kwamba ipo hapa imewekwa, hakuna. Lakini kama ipo ingekuwa inaonekana hapa tayari, tungefanya mfano, lakini kwa sasa si muda tayari mwafaka kufanya hili zoezi. Lengo ni kupeana elimu watu waweze kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo na once ule muda utakapofika na kusudia ile duration ya kwamba lockup tayari imeshamachua, tayari itahama moja kwa moja kutoka hapa na kuja kwenye sehemu iliyoandikwa movable lockup. Itakuja kukaa hapa kwamba itakapotukua imemachua, kama uliseti mwaka mmoja, uliseti wiki mbili, basi automatic zitakuja kuhama na kukaa sehemu hii ambayo kwamba imeandikwa hapa movable lockup. Lakini pia itakapokuwepo hapa itakuruhusu wewe tayari kuweza kui-move. Kwa hiyo lazima kutakuwa na option ambayo kwamba tayari Core Team wameshaandaa mazingira, hauwezi kuiona kwa sasa kwa sababu hatuja testi tayari tukaona, lakini itakuwepo option kama ile ambayo kwamba tunaiona kule kwenye mifumo, kwenye kumigrate kule kwenye wallet zetu, ukirudi nyuma. Kwa hiyo na hapa itakuwepo ambayo kwamba itakuruhusu wewe sasa kuweza kuzihamisha Pi zako kuweza kuenda kwenye available balance. Kwa hiyo ni namna gani sasa tunaweza tukafanya hiyo process ya kulock Pi ambazo kwamba zipo huku kwenye, na kusudia kwenye blockchain, kwenye Pi browser. Kwa hiyo unapokuja sehemu hii ambayo kwamba imeandikwa create lockup, ukikliki hii sehemu ambayo kwamba imeandikwa create lockup, hapa itakuonyesha wewe kwamba kiwango chako cha balance ambacho kwamba kipo, ambacho kwamba ni available balance, ile idadi ya Pi ambayo kwamba upo nayo ya matumizi unayoweza kuitumia kwa matumizi yako ya kila siku. Na kama nilivyosema hapo awali, huku kutaonekana tutalock Pi na hatutolock asilimia. Kwa hiyo kwamba wewe mwenyewe sasa kwa mtazamo wako, once Pi itakapoingia sokoni na ikajulikana bei yake, sasa ni wewe mwenyewe kama pioneer utafanya maamuzi. Utadecide kwamba mimi kiwango fulani cha Pi kutokana na price hii ambayo kwamba imeingilia sokoni kinanitosha kwa ajili ya matumizi yangu. Sawa, kwa ajili ya matumizi yangu tayari kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Let's say Pi moja imeingia sokoni kwa dola 314,159, yani ile ya GCV. Kwa hiyo wewe labda uko na available balance Pi 77.
Kwa hiyo ni kwamba wewe mwenyewe unaweza ukasema kwamba kutokana na hali halisi ya maisha yangu na mipango yangu ambayo kwamba nipo nayo kutoka mwaka huu mpaka kufikia miaka miwili ijayo au mwaka mmoja ujayo, mimi zinanitosha Pi 20 au Pi 10 kuweza kutumia kwa ajili ya pirika zangu zote, zikiwemo na yani kujiboresha kiuchumi na mambo mengine. Kwa hiyo zinanitosha kwa sababu Pi moja ina stand kwa ile dola 300,000. Kwa hiyo mimi zitakuwa zinanitosha. Sasa ni wewe mwenyewe kiwango ambacho kwamba kitakuwa kipo cha extra utakuwa una kilock. Lengo ni nini? Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba once open mainnet itakapotoka, rate ya uchimbaji wa Pi itashuka sana, itakuwa ni ndogo sana, kwa sababu walioacha kuchimba watarudi. Sawa, wapya watakuwa ni wengi sana, watu watakuwa kama wamechanganyikiwa, kila mtu anataka amiliki Pi kwa wakati huo, wizi utakuwa ni mwingi sana na vitu kama hivyo, umakini unahitajika sana. Kwa hiyo rate ya uchimbaji itakuwa manake ni ndogo sana. Sasa kitu pekee kitakachokusaidia wewe basi ni kulock Pi zako ambazo kwamba zipo kwenye available balance kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kile kidogo ulicho nacho au ulichokiweka kinakutosha na kile kingi kilichobaki basi kinaendelea kuwa lock up na mradi unazidi kuwa salama zaidi, lakini na wewe pia vile vile unaendelea kuchakata na kuweza kukusanya Pi zaidi. Kwa hiyo hapa ukipeleka huu mstari unakwambia kutokana na balance yako itakuwa inasoma, wameweka informal percent hapa, lakini hauwezi kuiona hiyo percent. Lakini ukiangalia tu unajua kwamba kutoka 38 to 69 unajua kwamba ni percent ngapi ambayo kwamba inapatikana. Kwa hiyo wewe utakuwa na run huu mstari kutokana na idadi yako ya Pi ambayo kwamba unataka uweke. Sawa, utakuwa na run kwamba mimi nataka niweke idadi ya Pi hizo hapo ili niweze kulock. Sawa. Kwa hiyo sasa baada ya hapo tayari ukishakumaliza unaweka duration, unataka kuweka kwa muda gani? Nataka niweke kwa muda wa miaka 3. Nataka niweke, na the way unavyopeleka manake kupush zaidi au kulock kiwango kikubwa zaidi, ndio percent inafanyaje? Inaongezeka zaidi, inakuwa ni nyingi. Sawa. Kwa hiyo hii manake itakusaidia wewe kuweza kuboost mining rate, mining power ambayo kwamba ipo kule tayari itasaidia kuongezeka na haitoathiri kile kiwango chako cha kule ambacho kwamba ulicho nacho. Kama wewe ulikuwa na asilimia kadhaa unapata tayari kikawaida kabla ya kuja huku kufanya lockup. Kwa hiyo utakapofanya lockup ni kwamba kwa Pi zako zilizopo available balance itasaidia kupush kule pia kuonekana kwamba rate ile inaongezeka. Kwa hiyo ile ya kule itafanya kazi kama kawaida na hii itakuwa inafanya kazi kama kawaida. Na once Pi zile kule zitakapohama kuja huku kwenye wallet, kwenye blockchain huku ya Pi, kwenye Pi browser, zikija nazo zitakuwa na lockup yake, na muda ule ule zitakapoingia ndo ile counting day itaanza kwamba once zikitoka kwenye Pi Network kuingia kwenye Pi browser zitaanza kuhesabu kwamba wewe umelock 90% let's say kwa miaka 3. Kwa hiyo hesabu itaanza kupigwa hapo zile zilizopo kule, lakini wewe ulizo lock huku zitasaidia pia kuboost mining ambayo kwamba itakuwepo kule. Sawa, lakini lockup yake itakuwa ipo huku na namna gani zina transfer zitakuwa zinaonekana pale. Kwa hiyo ukitaka kusoma maelezo zaidi kuhusiana na mchakato huu wa lockup, tayari ukikliki hapa more kuna maelezo mengi ambayo kwamba core team wametoa, lakini pia vile vile kuna mambo ya calculation. Sawa, unajua manake lockup inafanyaje kazi, yani huo muda wa kutafsiri neno moja moja na kwa kidogo ni issue kwa sababu maneno ni mengi, lakini kama nilivyoeleza kwa ufupi ndo hivyo namna ya kuweza kufanya lockup ya Pi zako katika blockchain hii ya Pi. Pia ikumbukwe kuwa kwamba unaweza kuweka lockup hata kabla ya hiyo open mainnet kuweza kutoka. Unaweza ukaset lockup yako na ukaongeza ile rate yako ya uchimbaji kutokana na ile available balance ambayo kwamba ipo pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba kinawezekana na kila mtu anaweza akaseti. Kwa hiyo bila shaka ni wewe mwenyewe na maamuzi yako tu kwamba mimi Pi fulani zinanitosha, kwa hiyo nataka nifanye lockup kwa ajili ya kuongeza mining power kutokana na rate ya uchimbaji kule imeshuka. Kwa hiyo kama utakuwa na idadi kubwa ya available balance unaweza ukafanya hivyo kwa faida yako zaidi, na muda ni wewe mwenyewe, unaweza ukaweka kwa 2 weeks, kwa 6 months unaweza ukaweka na vitu kama hivyo. Kama tunavyoona pia kwenye application ya Pi Network kule update mbalimbali ambazo kwamba zimewekwa na core team, lakini pia vile vile tunavyoona kwenye Pi browser hizi update za lockup ni miongoni mwa update ambazo kwamba zilitarajiwa kuonekana tayari karibu na open mainnet inapotarajia kutokea. Kwa hiyo zote hizi ni dalili njema kuelekea open network.
Tutegemee mambo mazuri ndani ya huu mwaka, tuendelee kufanya mining kwa wakati, tuendelee kujitahidi kuweza kutunza taarifa zetu za muhimu, maneno yetu 24. Na hizi lockup pia muda mwingine zinasaidia sana kuweza kunusuru Pi zako, kwa sababu sometimes mtu anaweza akawa anayo maneno yako 24. Kuna wengine hawana habari kama kuna watu maneno yao wanayo 24 wameyadhibiti. Mtu yupo yupo tukatulia, lakini kinachomlinda ni lockup, kwa sababu kwamba mtu hawezi kuhamisha Pi zilizokuwa zipo pale zimekuwa locked, hawezi. Kwa hiyo atasubiri baada ya open, yani Pi ku migrate kwenda kwenye wallet ili aweze kufanya huo mchakato. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unapokuwa makini ukajua ni siku gani Pi zako zina migrate na ukajua mimi wallet yangu haipo salama, unaweza ukabadilisha wallet nyingine na kuweza kuzipeleka huko kwa usalama zaidi. Lakini huko baadaye tayari baada ya uzinduzi wa nini wa mradi, mambo hayo nadhani yanaweza yakafanyika na ukawa upo salama kwenye wallet yako. Kwa hiyo tukae tayari pia vile vile kwa kusubiri update yoyote ambayo kwamba watatoa tayari core team muda wowote ule ambao kwamba wataamua kutoa, na nadhani ni kuanzia muda huu na kuendelea. Tayari tunaweza tukakuta dashboard pale inaeleza, na tuwe tayari kuweza kupokea taarifa yote ile ambayo itatolewa na core team kwamba watakayoeleza kwamba tukubaliane nayo, kwa sababu tuna imani kubwa na wao, na wao pia vile vile tunajua wanataka tayari kama kesho hii open mainnet iweze kutoka. Lakini jambo jingine la mwisho kabisa ambalo kama nataka kuwasihi Pioneer, wawekeze muda wao mwingi sana kwenye kujifunza kwenye project hii ya Pi. Lakini sio kujifunza tu Pi, kujifunza na masuala ya blockchain kwa ujumla, kwa sababu huko tunakoelekea ni kwamba once open mainnet itakapotoka, kila mtu atakuwa yuko busy na pirika zake. Watu hawatokuwa wanadili zaidi na kuweza kuwapa watu tena taaluma, kwa sababu elimu zimeshatolewa nyingi sana, zimeshafahamishwa za kuhusu mambo mengi sana yameshatolewa ufafanuzi. Kwa hiyo sasa ni wewe mwenyewe sasa kutumia muda huu kuweza kujifunza ili uweze kuja kuwa salama na Pi zako huko tunakoelekea. Kwa hiyo machache, nisikuchosheni sana, nikutakieni siku njema. Msisahau kusubscribe kwenye hii channel sawa, kwa ajili ya kuweza kupata taarifa na update mbalimbali na baadhi ya mafunzo kuhusiana na project yetu hii pendwa ya Pi Network.